Whereby these children are able to drop some of the challenges that they experience.
Zaidi ya wakazi 500 kutoka Musere, eneo bunge la Butere kwenye kaunti ya Kakamega, hasa wajawazito, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mhisani mmoja kushirikiana na hospitali moja eneo hilo kuwaletea matibabu ya bila malipo. Wakizungumza wakati wa matibabu hayo, wakazi wamelalamika kupitia changamoto nyingi wanapotafuta huduma za matibabu, ikiwa ni pamoja na kukosa nauli, na kumpongeza mhisani huyo Boniface Ngashira kwa kuwaletea matibabu hayo. Ngashira amedokeza kwamba kutokana na changamoto ambazo wenyeji hupitia mara kwa mara, ameamua kushirikiana na maafisa wa afya ili wenyeji wapate huduma za afya, hasa kina mama wajawazito na watoto wachanga.
Kitu ambayo inaitwa free clinic, tunawasongeshea karibu mashinani ili wahudumiwe kwa wakati ambao unafaa, ambapo mama kama ni mjamzito na aendi clinic inaweza mletea madhara wakati ambapo anaenda kujifungua.
Inatusaidia, tulikuwanga tunaenda Shititwi, saa zingine tunatembea na jua na watoto. Hasa hapa tunaona ni karibu, watoto tunashughulikiwa vizuri, hata wamama wajawazito.
Huduma iko sawa kwa haraka. Kule ambapo tulikuwa tunaenda huduma inachelewa, labda unakuta sister ni mmoja anafaa ahudumie wateja wote ama wagonjwa wote. Hapa tuna wepesi, tunakuja kwa wakati, tunaenda kwa wakati.
Tulianza na watu wachache na sasa hivi naona watu wameendelea kufurika. Tuna idadi mingi ya watu ambao wanakuja hapa katika huduma kwa sababu imejulikana kote, sababu hapa ni katikati. Hospitali iliyoko karibu ni Shinamwenyuli, Shitsitswi, Shikalame pandele ingine na Imanga.
Wale watoto ambao hawajapata chanjo ama wanafaa kupata chanjo na labda wanaona distance kufika hospitalini ni mbali, tunajaribu kuwasaidia kwamba tunawaletea services karibu na wao. So.